Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Mazungumzo yetu kuhusu mukhtasari wa historia ya Imam Al-Mahdi ajjalallahu farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kikao cha mwisho kilichotangulia tulikuwa tukizungumzia kuhusu historia ya Imam Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, na tumeingia kwenye sehemu ya pili ambayo tulisema historia yake tuweza kuigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya pili ilikuwa kuhusu ni ghaibatu sughra, na tulielewa ghaibatu sughra maana yake nini tunakusudia tunaposema ghaibatu sughra. Tukasema kwamba ghaibatu sughra ni kughibu au kufichika kwa imam, lakini kwa muda mfupi na au kughibu kudogo. Na kughibu huku ambao ulichukua kwa muda wa miaka 69, kuna mambo ambayo yalitokea, hasa tulielezea vipi mwanzo wa ghaibatu sughra ulikuja, ulipatikana vipi, ndio ikawa na akapatwa na ghaibatu sughra, lakini hatukumalizia kwa sababu mwanzo tulielezea kwanza Imam Hasan al-Askari ambaye ni imamu wa 11 vile alivyoaga dunia, yani kwa kufa shahidi, na yaliyotokea baada ya kufa kwake, na ikawa sasa Imam al-Mahdi ajjalallahu farajahu sharif amechukua uongozi na uimamu, na alama zile walizokuwa au alielezea kwenye kisa tulichoelezea alizopatiwa na Imam Hasan al-Askari ya kuweza kumjua yeye huyu ndiye atakuwa ni imamu baada ya imamu. Na pia tulitaja mahala baada ya kuwa wamejua ya kwamba Imam al-Mahdi yupo na baadhi ya mambo ambayo yamefanyika, kwa sababu yeye ndiye aliyemswalia baba yake Imam Hasan al-Askari na yeye ndiye aliyemzika. Walijua ya kwamba Imam yupo na kumbe kashazaliwa. Sasa basi walifanya njama zao, wakaja na wakawa wamemchukua mama yake ambaye alikuwa akiitwa Nargis, au kwa jina lingine alikuwa akiitwa Saikal au Sausan, alikuwa na baadhi ya majina. Sasa wakamshika na akawa anaulizwa huyu mtoto yuko wapi? Yeye kwa kutaka kumhifadhi imamu au mtoto wake akasema ya kwamba yeye ni mjamzito, kwa hivyo anasubiri kumzaa. Basi wakamweka mahala chini ya kadhi ambaye alikuwa wakati ule, akaambia amwangalie mpaka atakapojifungua ili wamshike yule mtoto na wamue. Ndivyo walivyoamrishwa na khalifa ambaye alikuwa akiitwa Al-Mu'tamad au Al-Mu'tamid Al-Abbasi. Lakini katika mji wa Basra kulipatikana na fujo na kukawa kuna watu wa Afrika waliokuwa wamechukuliwa kama watumwa ambao waliokuwa wakiishi katika nchi ya huko Iraq, wakawa wanafanya maandamano na kutaka kufanya mapinduzi. Kwa sababu ya hivyo, khalifa wa wakati huo ambaye ni Mu'tamid al-Abbasi wakawa na wasiwasi, shughuli zao zote zikaelekea sehemu ile huko mji wa Basra, na kwa njia hii wakamsahau yule mwanamke ambaye ni mama yake Imam Mahdi, na yule mama akawa amepata fursa akakimbia, na akawa tena hawawezi kumfanya nini, hata ingawa ni kwa muda wa miaka miwili alikuwa amefungiwa wakisubiri labda atajifungua, lakini alhamdulillah akatoka akiwa salama, hawakuweza kumshika. Ama kuhusiana na kisa cha kughibu kwake Imam Mahdi, vipi alipotea, kuna mazungumzo mengi yanatajwa tofauti tofauti, wanaodai wengine, lakini yaliyo kisa ambacho kilichoko ni kwamba iliyo wazi ni kwamba mahala mwisho alipoonekana Ni mahala ambapo panaitwa Sardab. Sardab hasa ni nyumba ambayo nyumba siku zile nchi za Waarabu, hata nchi nyingi ambazo za sehemu hizo Iraq, Irani na Saudia na wapi, nchi ambazo ziko maeneo yale Middle East, hasa wanapenda kujenga nyumba chini, wanajenga nyumba ya chini ya ardhi, yani mtu anapoingia anapita kwa ngazi kuingia kwenye chumba cha chini. Sasa sababu hasa ni kwa ajili ya kuwa siku zile hata mpaka sasa hivi kuna sehemu hizo huwa kunapatwa na joto kali. Sasa sehemu kama ile ambayo imechimbiwa au chumba kinapokuwa chini cha underground tuseme, huwa kina baridi. Na hata neno lenyewe Sardab asili yake ni neno la Kipashian, la Kifarisi. Wanasema sard yani baridi, ob ni maji, yani hasa ni neno limebadilishwa mbele likawekwa mbele likatangulizwa, la nyuma likawekwa mbele na mbele likawekwa nyuma, yani obe sard, yani maji baridi. Sasa lakini likawekwa sard ob, yani wakinini. Sasa sehemu ile neno hili likawa nini, wakikusudia mahali ambapo kuna maji baridi, hasa huweka maji baridi, huenda kuhifadhi maji kule chini na huenda kuchota maji wakinywa maji baridi, inakuwa ni kama fridge. Sasa siku za jua hujisitiri kule, jua linapokuwa kali, baridi kunakuwa kuna hewa nzuri. Sasa neno hili sardab likaja mpaka likawa ni neno la Kiarabu pia, lakini asili yake ni neno la Kipashia. Sasa sardab yani nyumba ya chini ya underground. Sasa imamu pia alikuwa na nyumba kama hii, baba yake yani Imam Hassan Askari walikuwa na nyumba kama hiyo, na wakati imamu alipoghibu alifanya nini? Alikuwa katika sehemu kama hii. Hapa naelezea kwa kuelezea yale yaliyoandikwa ni kwamba hata ingawa yameandikwa kwa Kiarabu lakini nitayaelezea kwa Kiswahili. Ni kwamba huyu Al-Mu'tamad Al-Abbasi alitamani kumuua Imam Mahdi baada ya kuwa amejua ya kwamba miko hasa kulikuwa kuna tatizo ya kwamba kisa chake ni kama kisa cha Nabii Musa, kisa chake ni sana kisa cha Nabii Ibrahim na Nimrud, ambapo walitamani kwa sababu ilikuwa imetabiriwa na kusema ya kwamba huyu katika zama za Nabii Ibrahim, Nabii Ibrahim ndiyo atakayekuja kuangusha utawala wa wakati huo. Sasa kwa hivyo walikuwa wakitafuta njia asizaliwe auliwe. Pia Nabii Musa ilikuwa imetangazwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mitume waliotangulia walikuwa wamesema ya kwamba atakayeangusha utawala wa mafirauna atakuwa ni nini? Nabii Musa. Kwa hivyo walikuwa wakiua kila mtoto anayezaliwa wakati ule. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia katika zama zake, ma salli ala Muhammad alikuwa ameelezea kwamba katika vitabu vyote vya madhehebu yote alisema kwamba kuna mtu atakayekuja ambaye anatokana na kizazi chake anaitwa Al-Mahdi. Al-Mahdi ambaye au Imam Mahdi ambaye yeye ndio atakayeondoa dhulma ulimwenguni na atalete uadilifu. Sasa hawa makhalifa wa Kibani Abbas walikuwa wanajua ya kwamba kuna mtu atakayezaliwa na anayetokana na Imam Hassan Askari. Kwa hivyo walitaka kummaliza toka mwanzo. Walikuwa na ndio sababu walikuwa walimleta Imam Hassan Askari kule, na pia wakawa wanamchunga na Imam Hadi pia Imam Ali Al-Hadi au An-Naqi walikuwa wanamchunga na kufanya ulinzi mkali ili asije akazaliwa. Sasa walipojua ya kwamba amezaliwa, walijua kwamba basi utawala wao utakwisha. Kwa hivyo ndio wakasababu tafuta njia za kumua. Sasa waliposikia kwamba amepatikana, sasa walikuja kwenye nyumba, na sio mara moja mambo haya yamefanyika mara nyingi. Yani walikuwa wakija kila wakati kuvamia nyumba ya Imam Hassan Askari wakifanya uchunguzi na nini. Sasa baada ya kuwa imam ameshafariki tayari, Imam Hassan Askari, walikuja tena wakati mwingine na kuvamia nyumba ya Imam alayhi salam. Sasa walipokuja yule ambaye aliyekuwa ni kama amiri wa maaskari wale waliokuja, alipokuja kwenye nyumba walisikia sauti ya imamu huko chini ya nini ile sardob ambayo tumesema nini, nyumba ya chini ya underground hiyo. Alisikia sauti ya kwamba imamu akisoma Qur'ani, basi wakaelekea huko. Kuna nyumba zingine zilikuwa, lakini sasa waliposikia sauti upande ule wakajua yuko upande huu, basi wakamfata wakitaka kwenda kumchukua. Sasa amiri wa askari wale aliamrisha wazingire nyumba ile nyumba ya chini, na lakini ndio imamu asitoke. Lakini imamu akiwa bado wamekaa wamezingira askari wote, imamu akatoka na akapita mbele yao, na hakuna mtu ambaye aliyemgusa na kumuuliza chochote. Sasa yule amiri askari alifanya nini? Aliamrisha ya kwamba nini, baada ya muda kidogo, kumbe imamu alikuwa shapita mbele yake na yeye hakumuona. Amiri yule akawa ameamrisha ya kwamba washuke chini waende kwenye chumba ile chumba cha chini na kumshika yule. Wale wenzake wakamwambia maaskari ambao walikuwa wanasema ya kwamba amepita mbele yako sasa hivi, kwani hukumuona? Amepita. Alafu akauliza wewe, akauliza kwa nini hamkumshika mlipomuona? Wakasema ya kwamba tulifikiria ya kwamba wewe unamuona na ndio sababu tukakuacha wewe, hukutuamrisha chochote, basi tukamwacha. Basi imamu akapita mbele yao na akapita akaenda zake. Basi toka wakati huo ikawa ndio mwisho wa kuonekana, akawa ndio mwanzo wa nini, wa ghaibatu sughra. Ikawa imamu toka wakati huo akawa haonekani. Sasa Imam Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, katika Allahumma salli ala Muhammad wa ali, Imam katika zama hizi, yani katika uongozi wake au katika nini kughibu kwake, alikuwa akiendesha mambo kwa njia gani? Waumini walikuwa wakifaidika vipi kupitia kwake, kutokana naye kama imamu, kama amekuwa katika hali ya ghaiba vipi? Katika ghaibatu sughra kuna imamu alichagua watu wanne ambao walikuwa ni kama mabalozi wake au mawakili wake katika mambo yake na wale. Basi alifanya vipi? Alichagua mtu mmoja ambaye tayari kabla hata yeye mwenyewe alikuwa ndio wakili wa Imam Hassan Askari, bali hata katika zama za Imam, baba ya Imam Hassan Askari, Imam Ali An-Naqi, yeye pia alikuwa bado ni wakili wa imamu yule, bado alikuwa akitumika akitumwa, kwa sababu toka wakati ule Imam Ali Naqi alipoingia huko katika Samarra kulikuwa na ulinzi mkali na walikuwa wanachungwa na waumini walikuwa wanashindwa pia kufika kwa wepesi. Kwa hivyo alikuwa akitumika huyu, akiambiwa mambo akienda na kulete kupeleka habari na kurudi na kulete kupeleka barua na maswali na nini, yote alikuwa akitumia huyu. Sasa baada ya kuwa Imam Hassan Askari amefariki, huyu ndio aliyebaki kwanza kama naibu au wakili wake kwa watu. Alafu yeye alipofariki akaja mtoto wake, huyu alipofariki akaja mwingine, alafu kisha alipofariki akaja mwingine ambaye alikuwa ni wa mwisho wa nne. Sasa wa kwanza, kama sasa tukizungumzia kuhusu wanaitwa masafir au mabalozi, balozi wa Imam wa 12 au mawakili wa Imam. Ndiyo kulikuwa na mawakili wadogo wadogo, lakini hawa ni mawakili walikuwa mahsusi, walikuwa ndio wa karibu, nafasi ya juu kabisa juu ya mawakili wote wengine wadogo wadogo, na wanaitwa jina lingine pia, jina wanatumika majina matatu hasa zaidi wanaitwa asufara, yani mabalozi wa nne al-arbaa, au pia wanaitwa an-nuwabu al-arbaa, yani manaibu wanne wa imam. Wao ndio walikuwa nuwab, manaibu makhsusi wa imam. Wa kwanza kabisa jina lake ni Abu Amru Uthman ibni Said al-Umri Umari au al-Amri al-Asadi. Uthman ibn Said kwa ufupi. Huyu Uthman ibn Said ndio alikuwa wa kwanza katika mawakili wake ambao au manaubi wake ambao walikuwa watu wakiwapatia barua, watu wakimuuliza maswali, yeye alikuwa akifikisha. Walikuwa yeye peke yake ndio anaweza kumuona imam. Hawa tu peke yake ndio walikuwa na uwezo wa kumuona imam. Alikuwa ni wakili wa Imam Hasan Askari, na Imam Hasan Askari amesema kumhusu mwenyewe, anasema ya kwamba hadha Abu Amri, anasema huyu ni Abu Amri wa thiqatul amin, na huyu ni mwaminifu mkweli, mwaminifu. Thiqatul madhi, yani ni mkweli au tegemeo la aliyetangulia, yani Imam aliyetangulia Imam Ali wa thiqati, na yeye pia ni tegemeo langu fil mahya wal mamat, ni tegemeo yangu katika uhai wangu na katika kifo changu. Yani ataendelea kuwa ni wakili na naibu wake baada ya kufa kwa Imam. Fama qalahu lakum fa'anni, basi huyu kitu chochote atakachowaambia basi mjueni kimetoka kwangu. Fa'anni yaqul, amesema kutoka kwangu. Wama adda ilaikum fa'anni yuaddi, na kitu chochote anachotekeleza kuwafanyia nyinyi basi anafanya kwa niaba yangu. Sasa imamu mwenyewe akawa ameonyesha wazi, Imam Hasan Askari alimpatia uongozi ama uwakili kabla, baada, yani katika uhai wake. Huyo ndio Uthman ibn Said al-Amri, huyo ndio wa kwanza. Na wa pili anaitwa Abu Jaafar Muhammad ibn Uthman ibn Said al-Amri al-Asadi. Huyu naye ni mtoto wa huyo wa kwanza. Alhamdulillah, baba yake kamlea vizuri mpaka kastahiki kuwa yeye ni naibu wa imamu na kubeba majukumu yale mazito. Sasa yeye alikuwa na daraja ya juu na uchamungu sana. Yeye pia katika zama za Imam Hasan Askari alikuwa na cheo pia, na Imam Hasan Askari pia akamsifu katika uhai wake huyu Muhammad ibn Uthman ibn Said al-Amri. Huyo wa kwanza ni nani? Uthman ibn Said, na huyu ni Muhammad ibn Uthman ibn Said. Anasema Imam Hasan Askari kumhusu, anasema ishhadu, shuhudieni ya kwamba anna Uthman ibn Said wakili, alikuwa ni wakili wa Imam Hasan Askari pia kwa wakati wake pia. Anasema shuhudieni ya kwamba huyu Uthman ibn Said wakili, yani Uthman ni yule ambaye tumetanguliza wa kwanza, ni wakili wangu. Wa anna ibnahu Muhammad, na ya kwamba shuhudieni pia ya kwamba mwanawe ambaye ni Muhammad wakili, wakilu ibni, na yeye mahdiyukum, yeye ni wakili, atakuwa wakili wa mtoto wangu ambaye ni Mahdi wenu ambaye mnamtarajia. Huyu ndio. Kwa hivyo ni mambo ambayo si ati kwamba imetokezea, imepangwa ya kwamba kwa taratibu ya kwamba kabla hata huyu hajaondoka tayari anajulikana ni nani atakayekuwa. Alafu watatu alikuwa sasa sio huyo bali ni mwingine. Na Imam Abul Qasim, samahani, huyu watatu ambaye anaitwa Abul Qasim Hussein ibn Ruh, Hussein ibn Ruh an-Nubakhti, huyu naye ndio alikuwa watatu. Hussein ibn Ruh Nubakhti alikuwa ndio wakili watatu. Huyu yeye sasa alifikia uwakili vipi? Imam kwa sababu alikuwa hayuko karibu akutane na watu, watu walijuaje ya kwamba huyu sasa ndio wakili wake baada ya huyu mwingine kufariki? Tumejua Imam Hasan Askari kabla ya kufariki wake tayari alikuwa shawachagua hawa wawili na alikuwa watu washajua. Sasa kwa hivyo hata imam atakapokuja hana tena shida ya kuwa, kwa sababu watu washajua kwamba wakili wa imam atakuwa nani? Ni huyu wa kwanza, alafu kisha wa pili. Sasa huyu watatu naye wakili wa pili kabla ya kufariki aliamrishwa, akaambiwa kwamba wewe baada ya muda utafariki, na kabla hujafariki sasa fulani ndio atakuwa wakili wako. Kwa hivyo pia ampatie majukumu, na yeye sasa akajulisha watu. Sasa yeye anasema huyu wakili wa pili ambaye ni huyu Muhammad ibn Uthman anasema kumuhusu, anasema Anasema in hadatha almaut falamru ila Abil Qasim, yani ikiwa nikipatwa na kifo basi majukumu yote yatakuwa kwa nani? Al-Qasim, Abul Qasim Al-Husain ibn Ruh an-Nubakhti, huyu ndio atachukua mambo yote. Faqad umirtu, kwani mimi nimeamrishwa, ameamrishwa na nani? Na Imam Mahdi, an aj'alahu fi mawdhi'i, nimeamrishwa kwamba nimchukue nimpatie mahala pangu, cheo changu, majukumu yangu, baada yangu. Farji'u ilaihi, basi muwe mtamregelea, rifatuhim, mregelee katika mambo yote ambayo yanahusu Imam al-Mahdi. Waawilu fi umurikum, na mumtegemee katika mambo yenu, alaihi, juu yake mumtegemee katika mambo yenu. Naye Nani Abul Hasan alafu bali kulikuwa kuna barua, aha, samahani, huyu ni wanne sasa, wanne baada ya kuwa yule amefariki, wanne ndio aliyekuja. Wanne naye alikuwa akiitwa nani? Alikuwa akiitwa Abul Hasan ibn Muhammad As-Samari au As-Sumari. Huyu yeye ndio alikuwa wanne, Abul Hasan Ali ibn Muhammad As-Sumari. Huyu ndio alikuja akawa amechukua, akawa ni naibu siku za baadaye, kabla sasa ghaiba ya mwisho itokezee, ile sasa mwisho wa ghaiba sughra uishe, alafu tuingie kwenye ghaiba ambayo ni kubwa ya miaka mingi ambayo mpaka sasa tunaendelea. Kuna barua ambayo ilitoka kwa Imam Al-Hujja ajalallahu farajahu sharif. Imam mwenyewe alituma ile barua, na hasa barua za Imam huwa wanajiita jina, wanatumia jina wanaita tauqi'. Tauqi' yani kwa Kiingereza au tutaita ni signature au, lakini sasa inatumika neno ni tauqi' ambayo ni barua yani iliyotoka kwa Imam Al-Mahdi, jina linalotumika maksusi ndio hilo. Sasa alituma barua, alitoa barua kuhusiana na huyu, akasema ya kwamba bismillahir rahmanir rahim. Hii ni barua ambayo Imam Mahdi ametoa ya nini? Ya kumwambia huyu ambaye sasa siku zake ni Ali ibn Muhammad As-Sumari. Anasema ya kwamba, anamwambia ya Ali ibn Muhammad As-Sumari, ewe Ali mwana wa Muhammad As-Sumari, a'dhama Allahu ajra ikhwanaka, yani Mwenyezi Mungu afanye malipo ya ndugu zako kutokana na subira, yani ya kifo chako, fika, yani kutokana na kifo chako. Yani maana yake ni kwamba anawapa rambirambi waumini kwa sababu huyo maana yake atakufa. Fa innaka mayitun, anasema imamu, anamwambia utakufa ma baina sitati ayyam, katika siku sita zitakazokuja, yani baada ya kufikia siku sita utakuwa umefariki. Fajma amraka, akamwambia basi mambo yako yote yakusanye, umalize, yani ufunge ofisi yako kabisa. Wala tusi ila ahadin, na wala usimchague mtu mwingine, usimpatie wasia wili ya kwamba wewe ndio utakuwa naibu. La, funga hesabu yote. Wala tusi ila ahadin, na usimchague mtu yote. Fayakumu maqamaka, ili achukue nafasi yako, baada wafatika, baada ya kufa kwako. Fakad wakaatil ghaibatu tama, kwa sababu sasa hivi ghaiba kamili imeanza, yani baada ya hizo siku sita sasa hakuna tena naibu atakayekuwa kutoka baina yangu na watu, naibu ambaye ni mahsusi. Fala dhuhura illa biidhnillah, basi hakuna kudhihiri ila tu kwa nini? Kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakapotoa idhini ndipo na mimi nitadhihiri. Siku zangu zimekwisha za kunini, za ghaibatu sughra, sasa ni ghaibatul kubra. Dhakarahu taala dhikruhu wadhalika ba'da tuli al-amad, na hiyo kudhihiri kwangu itakuwa ni baada ya muda mrefu. Wa kaswatil qulub, na baada ya kuwa nyoyo zimekuwa ngumu, watu wamekaa muda mrefu nyoyo zao zimekuwa ngumu, wakati huo ndio nitadhihiri. Wamtalaat al-ardh, wamtilau al-ardhi jawran, na itakuwa wakati nitadhihiri ni wakati ambapo ardhi itakuwa imejaa ujeuri. Wasayati shia ashiat ilishiati mayadai almushahada, na katika hii muda Kuna watu ambao watadai ya kwamba wananiona katika labda mashia ala, lakini tambueni ya kwamba faman iddaa almushahada, basi mwenye kudai ya kwamba ananiona, ya kwamba yeye maana yake ananiona na ya kwamba yeye amepata amri, yeye ni naibu, amepata unaibu kutoka kwa imam. Kwa mfano kabla al-khuruj, khuruju Sufiani, kabla ya kutoka kwa Sufiani, kwa sababu imamu atatoka wakati gani? Kutakapokuwa kumetimia baadhi ya alama. Miongoni mwa alama hizo ni kwamba kuna mtu ambaye atakayekuwa anaitwa Sufiani, yani ametokana na Bani, yani kizazi cha Sufiani baba ya Muawiya. Anasema atakapotoka huyo na kutakapokuwa na sauti itakapopazwa siku ya Ijumaa, kuna sauti malaika watatamka, Jibril atatamka na kuelezea watu ya kwamba Imam Mahdi ametokezea, amedhihiri, na kwa hivyo watu washikamane naye, na shetani naye atapaza sauti kuwaita watu kwa upande huo kwa ajili ya kushikamana wafuate Dajjal. Sasa hizo kabla ya mambo haya kutokezea, msimwamini yeyote atakayedai ya kwamba ameniona na ni mimi nimempatia jambo lolote, yani kama unaibu, msimkubali. Fahuwa kadhab, mwenye kufanya hivyo basi ni muongo, muftarin, mwenye kuzusha, mzushi. Wala haula wala quwata illa billahi al-ali azim, na hakuna nguvu wala uwezo ila tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu. Sasa hapo ndio ikawa ghaibatu sughra imekwisha baada ya kufa kwa huyo, na ghaibatul kubra ikawa imeanza. Sasa kwa hivyo, kwa ufupi ni kwamba Imam al-Mahdi ajjalallahu farajahu sharif alikuwa wakati huo katika ghaibatu sughra alikuwa akitegemea watu manaibu wanne ambaye ni maksusi, ambao wao ndio waliopatiwa jukumu la kuwa wakiona mashia na wakipatiwa, wakiulizwa na kufikisha pia habari kwa Imam ajalallahu farajahu sharif. Ama katika ghaibatul kubra njia ilikuwa tofauti. Imam alitoa akasema kwamba manaibu wake kwa sasa sio manaibu mahsusi, bali manaibu wake ni wale wanaitwa marje wa taklid, ndio manaibu na wana sifa zao. Yani bora mtu asome afike mpaka daraja ya ijtihad. Akishafikia daraja ya ijtihad ya elimu na akawa ana sifa za uchamungu na kwamba si mwenye kufuata dunia, kutawaliwa na dunia na mambo mengi, sifa kadhaa ambazo alisema huyo ndio atakayekuwa ni naibu wa imam. Kwa hivyo tunapomzungumzia yeye, tunapotaka kujua kuhusu dini yetu, tunamuuliza yeye imam nini mujtahid, na yeye kwa kuregelea vitabu Qur'ani na hadithi, tunachohitajia tutakuwa tunakipata, hata ingawa imam yuko katika hali ya ghaiba. Hiyo ndio taratibu iliyoko katika nini, katika Uislamu au katika madhehebu ya Ahlul Bait. Yani imepangika taratibu, si kwamba watu wameachwa bila nini, bila uongozi na bila mwelekeo. Wakati imamu alikuwa yuko katika hali ya ghaiba sughra, kulikuwa na manaibu hao maksusi, na baada ya katika ghaibatul kubra kuna manaibu hao ambao ni sio tuseme si maksusi ati kwamba ni fulani mafulani, lakini ni wenye sifa hizo, sifa ya kwamba amefikia daraja ya ijtihad na ni marje wa taklid na ni mcha Mungu, yeye ambaye ni mjuzi zaidi kuliko wengine ndio anafaa kufuatwa. Na katika zama hizi kuna maulama wengi, marje wengi, kuna Said Sistani. Katika siku za nyuma kulikuwa na Said Khui, sasa hivi pia kuna Said Sistani kwa mfano, na kuna Said Khamenei, kuna wengineo wengi, Makarim Shirazi, Hamadani, Khurasani na wengine wengi ambao ni marje wa taklid, ambao ukiwaregelea utakuwa una haja yako ya dini utakuwa unapata. Sasa katika kikao kingine tutakuja, kabla ya kuingia kwenye kujua Ghaibatul Kubra kiasi fulani, tutazungumzia kuhusu sababu kwa nini imamu akawa ameghibu, kwa nini yeye akawa amechagua, au kwa nini Mwenyezi Mungu akamchagulia kwamba awe atafichika aonekane tena miaka hii yote, kwa nini awe atajificha? Na Watu wanafaidika vipi katika kufichika kwake? Tufikie hapo. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.